Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya kampeni za mbunge Mheshimiwa Fadhili Liwaka.
Mtoe kura hizo tarehe 29. CCM oye! Mkajipange foleni, mumchague yeye, munichague mimi, mumchague Dr.
Na hapa mbele yangu niko na moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa ya kufanya performance kwenye event mbalimbali especially kampeni za Fadhili Liwaka.
Samia. Tanzania oye! Dickson oye! Kaka nenda kakae. Tumemaliza.
Nitapiga naye story, atajitambulisha mengi na tutapiga naye story nyingi.
CCM oye!
Mambo vipi brother?
Sasa wazazi wangu,
Fresh inakuwaje?
Mwenyewe kama kaa.
kwa sababu nimezungumza nanyi na
Kama kawaida.
Bana, kwanza hongera kwa sababu umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa ya kufanya performance nyingi kwenye ziara za Mheshimiwa Fadhili Liwaka.
nimewaomba mambo matatu na mnakiri kwamba mmenikubalia, naomba nieleze mambo gani tutakuja kuyafanya hapa Kilimanhewa mtakapotupa dhamana. CCM oye! Jambo la kwanza, moja kipaumbele changu mimi mtoto wenu, jambo nalolifikiria na kuliota ni ukuaji wa sekta ya elimu.
Ndio, nashukuru sana. Ni moja ya majukumu ambayo kama vijana tumeamua kumsupport bro. Tupo naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kuikomboa elimu ndiyo ndoto ambayo naiota usiku na mchana, na ilani ya CCM imetupa miongozo na imetupa malengo.
Okay. Kwa ambao hawakufahamu na of course kwa sasa hivi wanaangalia Shafii TV Online, tungependa wafahamu majina yako kwanza, then tuendelee kupiga story nyingi.
Kwa hapa Nachingwea, hapa Kilimanhewa tayari tunayo shule ya sekondari ambayo ni high school.
Oh, mimi bwana naitwa Jay Male. Jay Male msanii wa Bongo Flava kipya ambao nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia Shafii TV sio mgeni,
Shule hii inachukua watoto nchi nzima. Shule hii inafaulisha kweli kweli,
Yeah, kabisa.
nyumbani.
lakini wako watoto wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne.
Bana, noma sana. Jebale, swali la kwanza ningependa nifahamu kwanza, umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa ya kuwa wanatembea kwenye ziara za mheshimiwa mbunge.
Nataka niwahakikishie, yako mambo ni changamoto ninayo nayajua. La kwanza, nafahamu kwa pale Nachingwea Day tunahitaji sana tupate madawati, lakini pia usafiri
Unafikiri wewe una kitu gani cha ziada ambacho wasanii wengine hawana?
Nafikiri mhusika mwenyewe amejaribu kuangalia baadhi ya wasanii.
wa Nachingwea Day imekuwa historia muda mrefu sana, lakini bado shule yetu iko kwenye uwazi, haijazingiwa na uzio, jambo ambalo kiusalama lakini kitaaluma bado linatoa mwanya wa kukaribisha majaribu katika shule yetu.
Haina maana kama ambao hawajashiriki ni watu ambao hawafai, hapana, ila yeah, kuna kitu amekiona ndani yetu sisi ambao tupo kwenye msafara, hasa mimi, kwa sababu mimi ukiangalia nimesafiri kilomita nyingi sana kuja kushiriki hili jambo.
Nataka niwaahidi mbele yenu, jambo la kwanza tutakwenda kuhangaika nalo ni kuhakikisha shule yetu haikosi viti au madawati kwa wanafunzi wetu wote watakaa kwenye madawati.
Kwa ninaamini au nina imani kwamba ameona uwezo wangu jinsi gani umekuwa mkubwa, na anajua ni mtu ambaye nina uwezo wa kufanya kazi na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila changamoto yoyote.
Hii ni ahadi yangu. CCM oye! Jambo la pili, ninakwenda kutengeneza mpango mkakati wa kawaida kabisa, na mimi hapa nitawapa mfano DJ.
Okay, umeniambia issue ya kusafiri kilomita nyingi na of course tunafahamu Jemale unafanya mziki wako Dar es Salaam, lakini imekuwa tofauti kidogo.
Sasa naomba hapa kila aliyesoma Nachingwea Day ambaye niko naye asogee hapa mbele haraka haraka sana.
Mheshimiwa Fadhili Liwaka amekuchukua wewe uje kutembea naye kwenye hizi ziara.
Kila aliyesoma Nachingwea Day walete hapa DJ.
Unawaambia nini? Pia imekuwa ni inspiration kubwa. Unawaambia nini wasanii wengine ambao wanakata tamaa kwenye mziki wao?
Fasta sana Nachingwea Day. Yeyote aliyesoma Nachingwea Day asogee hapa haraka haraka basi.
Wapambane sana, kwa sababu hakuna kitu rahisi katika hii dunia, na mpaka mimi nafikia yani mpaka mimi nimevuka kilomita nyingi kuja kufanya kazi hapa, ina maana ni zile juhudi zangu binafsi ambazo zinaonekana, zile juhudi zangu binafsi ambazo zinaonekana kwa watu mbalimbali, mpaka mheshimiwa akaona akasema kijana anahitaji nifanye naye kazi.
Wote ndani Nachingwea Day mpaka hapa mtani wote. Yes. Basi hapa hapa line
Kwa hiyo kila msanii anahitaji kuongeza nguvu kwenye kazi yake na kutokata tamaa, kwa sababu kila kitu kinahitaji juhudi mpaka ufanikiwe.
hapa haraka haraka. Hapo
Okay, Jemale, umefanya ngoma ya kampeni ambayo inatumika sana, na hii wasanii wengi hawawezi kufanya kitu kama hicho, ukiwa na event kwa wakati mfupi sana kuweza kuandika ngoma.
haya. Sasa nataka niwape mfano.
Vipi kwa upande wako, nini siri ya mafanikio ya hii talent yako?
Unaona hii timu hapa, hii ni timu ambayo imechomoka huko, lakini timu inayozunguka nayo 95% ni wanafunzi niliosoma nao wote.
Mimi nashukuru ni kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa wepesi kutokana na idea ambayo naipata kwa muda huo.
Sasa nataka niwape tu mfano hapa, kila mmoja ana uwezo, so amtoe sasa hivi, nawapa mfano.
Ndio kitu ambacho mimi najivunia nacho haswa, na wepesi wangu unanipa pale ninapoguswa na iko kitu, sababu mpaka nafanya wimbo wa CCM mimi sio nafanya tu, yani mimi nafanya kwa sababu ya nani amenituma nifanye, yani iwe ngoma ya taasisi yoyote, ya chama, ya vitu vyovyote, nani kanituma nifanye.
Nikitaka 500,000 hapa kwa kila mmoja ndani ya miezi mitatu wanaweza kunipa. Kwa hiyo basi, maana yangu ni nini? Nitatumia mahusiano, nitatumia urafiki, nitatumia marafiki na wahisani na mipango ya serikali kuhakikisha uzio wa Nachingwea Day unajengwa. Katika kipindi mlichoniamini, uzio utasimama.
Ideas zinapokuja nafanya kwa wakati.
CCM oye! Watajenga wanafunzi wenzenu, watajenga wazazi wenu, na itajenga serikali yetu.
Kwa hiyo sio kitu kigeni sana kufanya, kwa sababu nishafanya nyimbo nyingi sana za matukio mbalimbali.
Hapo vipi? Mmeona wenzenu hawa? Mna mashaka?
Okay, sawa. Jemale, sasa turudi kwa Mheshimiwa Fadhili Liwaka.
Si mnaona wanazeeka hawa? Wana nguvu.
Ukipata fursa ya kumzungumzia Fadhili Liwaka ambaye ni mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha CCM, nini utamwambia?
Hata chuma ikije kwa wanafunzi bwana Nachingwea Day. CCM oye! Asanteni sana kwa kuja kuniunga mkono. Mungu awabariki.
Au of course ni mtu wa aina gani, kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa ukitembea naye kwenye kata nyingi kwenye ziara zake.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, jana tumezungumza sana kwenye simu.
Kwanza na leo niseme tu kwamba Fadhili ni mtu ambaye nafahamiana naye before, kabla hatajaja kugombea, lakini pia
Moja ya mambo ambayo uliyafikisha kwangu ni pamoja na ujenzi wa nyumba za walimu pale Nguvu Moja, pamoja na madarasa ambayo kwako unasema yamechakaa ya zamani, si ndio?
kumwelezea haitoshi, ila niseme tu kwamba ni bro ambaye anapenda sana vijana, bro ambaye ana moyo safi sana, ambaye anapenda kusapoti, anapenda kusaidia watu wengine, umeelewa?
Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Diwani, katika ilani ya uchaguzi ya CCM tumepata vyumba 200 vya madarasa. Katika vyumba hivi vingine tutakuletea pale Nguvu Moja, lakini tunazo nyumba 15.
Kwa hiyo ni mtu mwenye upendo kwa kifupi. Yaani ukisema upendo, upendo unabeba vitu vingi sana.
Nyumba hizi kwa shule kama Nguvu Moja, swala la nyumba ni swala lazima.
Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ana upendo, na moja ya kitu ambacho mimi vikanivutia sana kufanya naye kazi, umeelewa?
Mheshimiwa Diwani, ni jukumu langu mimi na wewe tutakapokwenda halmashauri kuhakikisha tunakwenda kuweka nguvu tupate kwanza nyumba shule ya msingi pale, ili walimu waone uthubutu wetu
Na ninaamini au nina imani katika kazi zake na majukumu yake.
Ninaamini ni mtu ambaye hawezi kusahau vijana kwa hapa Nachingwea.
Ufundishe kwa utulivu. Hapo vipi? CCM oye!
Hawezi kusahau vijana kabisa, hasa kwenye tasnia ambayo tuko nayo, tasnia ya michezo na burudani.
Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo hoja yetu ya pale Nguvu Moja tumeichukua, tunaifanyia kazi na tutakwenda kuijengea uwezo.
Tunaamini na tunamjua, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye kazi zetu, kama kwenye muziki ameshiriki, kwenye movie, nafikiri hata kwenye michezo mingine ameshiriki mambo mengi sana.
Nafahamu hatuna jengo la ofisi. Jengo la ofisi tutakaa na Mheshimiwa Diwani ili tukubaliane tunaanzaje.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kama vijana tuna imani naye, na pia wengine ambao wanamtazama wawe na imani naye kwamba ni mtu ambaye atafanyaje, atasupport.
Kama fedha itakuwa inaendelea kutafutwa, mimi na nyinyi tutajitoa kujenga nyumba ya mwalimu kwa kuchukua ramani inayohitajika, hata kwa kuanza msingi na kupandisha tofali, baadaye mkurugenzi atakuja kuimalizia.
Support inaweza ikaja ya kwako moja kwa moja, lakini pia support inaweza isije moja kwa moja, wewe inabidi uitafute, lakini kupitia yeye ikawa rahisi, sababu usitegemee kama support kwamba mtu labda yeye akupe hela uende studio au labda umuombe pesa ukafanye video.
CCM oye! Nachoomba ni ushirikiano wenu tu ndugu zangu, wazazi, marafiki na ndugu zangu, tukutane saiti, tulete maendeleo ya watoto wetu. CCM oye! Kilimani Hewa safi. Ndugu zangu, kuna jambo la afya hapa. Nimesema wakati nazungumza mwanzo, kwa hali ilivyo hapa Kilimani Hewa hapa, sio jambo la kujadili tena kuhusiana na kupata zahanati.
Hiyo inaweza ikawa support, lakini inaweza isiwe support kama wewe mwenyewe una juhudi kwenye hilo. Umeelewa? Kwa support ziko nyingi sana. Kwa hiyo nina imani na naamini ni mtu ambaye hawezi kutupa vijana kwenye hizi sekta za burudani.
Zahanati ni jambo la lazima, watu ni wengi, huduma inahitajika.
Hicho mimi nakipenda sana kwa sababu naamini ni mtu ambaye anapenda sana hizi harakati zetu.
Tena tunahitaji zahanati nzuri iliyotimia majengo, yenye jengo la mama na mtoto, yenye maeneo mazuri ya kupatia huduma.
Okay, Jemale, nimeona clip nyingi sasa wakati unafanya performance maeneo tofauti tofauti.
CCM oye! Na humu Mheshimiwa Diwani, nimepewa zahanati 15.
Clip zako zimekuwa zina vibe hadi watu wakahisi labda itakuwa unawapanga I mean, wananchi kutokea maeneo mbalimbali wawe na vibe.
Kwa hadhi yetu hapa Kilimani Hewa, lazima hii zahanati moja tukahangaike ije hapa iweze kujengwa, wazazi wetu na ndugu zetu waweze kutibiwa vizuri.
Unawaambia nini watu ambao wanazungumza hizo kauli?
Mheshimiwa Diwani, jambo hili ni letu, Kilimani Hewa ni nyumbani kwetu.
Kwanza mimi napenda tu niseme ni kwamba yani, kwa mfano kama aina ya muziki ambayo nimefanya, mimi nasemaga japokuwa hakuna muziki rahisi, lakini mimi naitaga ni muziki rahisi sana.
CCM oye! Tutayafanya haya kwa jitihada, uwezo wa Mungu na maamuzi ambayo ndani ya ilani yameshaelekezwa kwamba tuwahudumie Watanzania.
Ya, ni muziki rahisi kwa sababu ni muziki ambao una vibe.
Msiwe na mashaka, niye mna mtoto na ndiye niliyoko hapa mbele, lazima niwajali wazazi wangu.
Vibe ni kawaida sana kwenye muziki huu ambao mimi niwafanya wa chama. Yaani popote ukienda, yani awe mtoto awe mkubwa awe nani hivyo.
Jambo jingine, kuna swala la maji hapa.
Lakini muziki ambao
Sehemu moja inaitwa Cairo kule kuna changamoto kubwa sana, na mimi najua na nafahamu kwamba jitihada kubwa zimefanywa na serikali ili kuweza kutatua changamoto ya maji, na moja ya ndoto ya rais wetu Dr.
unaweza ukakuletea shida kwa mtu mwingine ukashangaa kwa nini nimekuwa vibe au sio vibe, labda ni muziki wa live, watu wamekaa, unawezaje kuwainua kwenye viti waje wacheze na wewe au waje waimbe na wewe.
Samia Suluhu Hassan
Lakini singeli ni muziki simple sana ambao unaweza ukafanywa na mtu yoyote na ukaenda vibe.
ndoo mama kichwani, na katika kumtoa ndoo mama kichwani ni lazima tuhakikishe upatikanaji wa maji unakuwa umbali mfupi kutoka kwenye mlango wa mama.
Lakini pia confidence yangu kwenye huo muziki, lakini pia surprise kwa watu, kwa sababu mimi sijawahi kufanya muziki wa singeli.
Achote maji
Ya kabisa.
Yeah, kwa hiyo surprise ile inawafanya watu, kumbe hadi Jmara anaweza kufanya hiki kitu.
amwogeshe mtoto, achote maji bombani aweke mbaazi jikoni, achote maji bombani aoge, ili usumbufu wa kukimbia umbali mrefu uweze kuondoka.
Yes. Niwaambie tunaweza kufanya singeli, naweza kufanya dance, naweza nikafanya taarabu, naweza nikafanya muziki wowote.
Hiyo ndio dhamira yetu na ndio dhamira ya Dr.
Ila mimi huwa na arrange tu kwamba wakati huu nifanye muziki gani, wakati huu nifanye kitu gani.
Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nataka niwahakikishie tunakwenda kukaa pamoja na mamlaka ya maji mijini na vijijini, tuje kuona kero ya pale Cairo, lakini kuweza kuongeza ufanisi wa upatikanaji wa maji.
Kwa hiyo nilivyopata oda ya kuja kufanya kampeni na mheshimiwa, nilijiandaa na muziki huo kwa sababu nafikiri kusini 85% wateja wengi wanapenda muziki huu wa singeli wa vibe.
CCM oye! Hili tunakuja kulishughulikia, wazazi wangu, msijali. Jambo jingine hapa ni swala la barabara.
Kwa hiyo nikasema basi na mimi ngoja nikacheze nao muziki huo.
Sasa barabara kwa hapa mjini
Yeah.
Okay.
ni jambo ambalo halikwepeki, Mheshimiwa Diwani, na ilani hii tayari imeshatoa barabara za kutosha sana na kilomita 65 za changarawe ambazo lazima zizunguke mji wetu, lakini CCM tayari imeshatoa makaravati 100, makaravati ambayo
Kwa mara ya kwanza wewe na mheshimiwa, nani alianza kutoa idea ya ngoma? Na maanisha kwa wakati unaandaa ngoma, mheshimiwa alikuwa anafahamu kwa utaachia ngoma ya Singeli au wewe ndio ulianza kumshauri na vitu kama hivyo?
Yaani tulivyowasiliana tu na nilivyoona tu amepata nafasi ya kuwa mgombea, hakunituma idea wala kusema nataka idea fulani wala kusema nataka nini kutoka kwangu.
yatakwenda kuhudumia maeneo yote korofi yasiyopitika. Hapa Kilimani Hewa ni mjini kaka, wala hatuna haja ya kujadili sana, lakini ninaleta wazo ambalo nimeshakwambia ni muhimu na wakati sasa umefika kwa Nachingwea kuweza kumiliki vifaa vya kuchonga barabara yenyewe, ili barabara zetu za ndani zinapoharibika tusipate tabu ya kutangaza tenda na kusubiri wakandarasi.
Mimi na idea zangu mwenyewe nikaingia studio nikatengeneza ngoma, kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye. Kwa hiyo nilijua kitu gani ambacho hata kwenye verse zangu, verse ya kwanza ni ya kumzungumzia yeye, lakini verse ya pili nimesimama kama mwananchi.
Tuchukue vifaa vyetu tupeleke kwenye barabara zetu zichongwe, gharama ni mafuta na kumlipa mtaalamu. Uwezekano huo kwenye halmashauri, Mheshimiwa Diwani, upo.
Yeah, nilisimama kama mwananchi nikawa namueleza bwana Nachingwea, tuko tayari kukuchagua, tuko tayari, kilio chetu ukikubali.
Twende tukajenge hoja, tusimamie msingi huo, tununue vifaa hapa Nachingwea, tupate greda, tupate kijiko, tupate tipa la kubeba vifusi, kero hii ndogo ndogo iwe inaondoka kwa wakati.
Moja ya vitu ambavyo kaka Fadhili, naomba tufukuzie tembo, hiyo ni mistari ambayo wananchi ndio watakiwa waongee kama wamenituma, na ndio maana unaona vibe kubwa sana kwenye hiyo verse nikianza kuimba, na hata ukiwa unafuatilia show hiyo mistari huwa DJ huwa anaikata ili niwasikie watu, umeelewa?
CCM oye! Watu watumie barabara zao kipindi chote, hata kama kuna mvua, hata kama kuna jua. Hiyo ndio dhamira na hiyo ndio Nachingwea mpya. CCM oye! Nachingwea safi. Ndugu zangu, najua ndugu zangu wa Kilimani Hewa wanahitaji soko, wanahitaji soko, na kwa sababu ukizungumzia maeneo ya kibiashara Nachingwea yanayovuma, huwezi kuacha kuitaja Shooting, huwezi kuacha kuitaja Voda, huwezi kuacha kuitaja Tujenge la Leo.
Na huwa anamwambia bwana, hiyo ikifika kipande cha mimi kumuomba yeye mheshimiwa kwamba atufukuzie wanyama ambao wanaathiri, yeye angalie namna gani ya kuwasaidia wananchi kuathiri mazao au wanyama. Hebu kata niwasikie wananchi wenyewe wameisikia, na kweli ukiwa unafuatilia unajua unasikia ile sauti, kaka Fadhili, tafadhali tufukuzie tembo.
Hayo ni maeneo ambayo yamevibe kweli kweli kibiashara, uongo kweli? Pale Shooting, sio unapozungumzia kupata soko. Tukijenga soko tutakuza uchumi,
Yeah, kabisa umetisha.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
tutabusti uwezo wa eneo letu kujipatia fedha.
Okay, Jemale, of course nimekupata fresh.
Nataka niwahakikishie, tukishaingia mkitupa ridhaa, tutakwenda kujifunza, na kwa bahati nzuri niwaondoe mashaka, mimi mtoto wenu Nimekaa kwenye utumishi, najua mifumo inavyofanya kazi.
Pia tungependa tufahamu ulikuwa unatarajia kuachia EP yako ya Tai, lakini kwa bahati mbaya uligairisha ile EP.
Haya aliyoeleza ndugu yangu juu ya uzoefu nitautumia vizuri kwa ajili yenu.
Watu wengi walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya EP. Mimi pia watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa sababu ni moja kati ya media ambayo tuliwaambia, public tuliambia kuwa unatarajia kuachia EP ya Tai.
Tena sio tu utumishi, nimekuwa na level ya ukurugenzi, najua namna ya kuomba, namna ya kufuatilia na namna ya kutekeleza nilichokiomba.
Watazamaji wangependa wafahamu sababu ambazo zilifanya ugairishe EP ya Tai ni ipi, lakini pia unatarajia kuiachia lini na itakuwa wapi?
CCM oye! Hoja ya masoko, tunayo maeneo matatu ambayo tunahitaji soko. Moja, Kilimanihewa; pili, pale nyumba la Mtua, na tatu, Kimonongo soko Jionja kama sikosei.
Kwanza niwaombe radhi mbele ya Shafii TV.
Haya maeneo lazima tuyape kipaumbele, lakini tutaanza na hapa kwa sababu ni mjini, bidhaa ni nyingi, wafanyabiashara ni wengi, mapato ni makubwa.
Unajua kwenye maisha kunakuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwenye kazi zetu kunakuwa na changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea ambazo zinakuwa nje ya uwezo wetu.
CCM oye!
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vilitokea ambavyo baina yangu mimi na watu ambao nafanya nao kazi.
Tuko pamoja jamani. Naelekea mwishoni. Nilimwambia jana Mheshimiwa Diwani, tusiwe na mambo mengi. Unaweza kuwa na mambo mengi ukawaahidi watu ukashindwa kuyatekeleza.
Kwa hiyo nikaona sina sababu ya kulazimisha kufanya, kwa sababu mimi natamani kufanya kitu nisibaki hapa nilipo.
Bora uwe na mambo matano au sita uweze kuyafanya yote, uongeze mapya.
Mimi kila ninapofanya kitu natamani nifanye zaidi ya nilichofanya juzi.
Ukishindwa mawili ukiweza matatu, watajua unafuatilia na una nia njema, si ndio wazazi wangu?
Kwa hiyo ningeforce kufanya, ningefanya kawaida na nisingekiona kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikione.
Si ndio Kilimanihewa? Sasa naomba niseme mambo mawili ya mwisho.
Kwa hiyo nika stop kwa muda ili niweze kujipa muda wa maandalizi mazuri na kufanya kazi na watu wengine.
Umeme, najua hapa mjini umeme sehemu nyingi umefika, na tayari Dr. Samia ameshatoa maelekezo na mwongozo kwamba kila kijiji kifikie umeme, tumemaliza.
Unajua kwenye kazi yetu kuna watu wengi sana wanashiriki.
Kila kitongoji kifikie umeme, tumepeleka vitongoji vingi sana.
Kwa hiyo nilijipa nafasi ili nifanye kazi na watu wengine.
Viko vitongoji vichache hapa Kilimanihewa, ikiwemo kitongoji cha Kailo na Muungano.
Nilitarajia nifanye mwezi wa tisa. Nilitarajia nifanye mwezi wa tisa. Lakini mwezi wa tisa nilivyokuja kwenye mzunguko wa kampeni nikasema ngoja nipishe muda kidogo.
Yes, kitongoji cha Muungano na Kailo. Nataka niwaahidi hapa, hili sio jambo la kuzungumza sana.
Kwa hiyo nafikiri kuanzia tarehe 29 nitakaa discussion mimi na timu yangu, kuanzia tarehe 30 huko tutafanya discussion mimi na watu wangu ili tuone kabla ya mwaka kupinduka, siku yoyote tutawatangazia watu kwamba lini na wapi tutaachia EP.
Tunaleta umeme. CCM oye! Umeme ni maisha, umeme ni maendeleo, umeme ni jitihada ambazo zitatufikisha kwenye uchumi wa kati. Nataka niwaambie, umeme utasaidia mama zetu kutengeneza ice cream, kuuza soda, kuuza maji na vitu vingine. Lakini vijana wenzangu watachomea, watafungua maeneo ya kuchomea, watafungua saluni, watafungua mabanda ya kuendeshea mpira, watapata fedha na maisha yatakwenda vizuri.
Lakini EP itatoka, EP iko strong, EP iko vile vile, hakuna ngoma iliyovuja wala hakuna mtu ambaye amewahi kuisikia ngoma yoyote ile kutoka kwenye EP ile.
CCM oye!
Kwenye EP yetu ya Tai.
Kilimanihewa safi.
Okay, Jay Male, kwa kumalizia kuhusiana na Mheshimiwa Fadhili Liwaka, unawaambia nini wana Nachingwea, lakini pia unawaambia nini wana Nachingwea kuhusiana na Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini pia unawaambia nini wana Nachingwea kuhusiana na tarehe 29 ambayo ni siku ya uchaguzi?
Kwa kila mmoja tutamletea umeme. Na sisi wazee wangu niwaambie, Dr. Samia alichosema, anasema anachotaka yeye kila nyumba iwake umeme, ili mradi ni nyumba tutaleta umeme, iwe ya nyasi, iwe ya bati, iwe ya furusuti,
Kwanza
Lakini pia cha kumalizia kuhusiana na muziki wako kiujumla.
iwe mrudisho, umeme utaingia ndani na utawaka.
yes, kwanza cha kwanza wananchi wote na mashabiki zangu wote ni wasii, ni waombe tuwaamini viongozi wetu ambao tunaenda kuwachagua na pia watu wakawachague Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Liwaka na madiwani wote kupitia Chama cha Mapinduzi, wa support wakatiki, tuwape imani wakatufanyie kazi tuliowatuma wakatufanyie, lakini pia tuwape pia na ushirikiano kwenye majukumu yao, hasa mbunge wetu Mheshimiwa Liwaka, tumpe ushirikiano pale anapohitaji ushirikiano na sisi, ili kila kitu kila alichokipanga basi akitimize kwa wakati, kuanzia yeye na wale watu ambao yeye atawaamini na kuwaagiza kwamba hawa nitafanya nao kazi, basi tuwaamini na tufanye nao kazi, ili mambo kila kitu ambacho tumekipanga, kila kitu ambacho yeye amekipanga basi kiende vizuri.
CCM oye! Kilimanihewa safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kijana. Sasa nikitoka hapa sitazungumza ajenda ya vijana, itakuwa hata mimi mwenyewe sijajitendea haki. Naomba niwaahidi vijana wenzangu, mimi najua vijana wengi hususan wa hapa Kilimanihewa wako walioajiriwa kwenye ajira rasmi na wale ambao wako kwenye ajira ambazo sizo rasmi. Wengi wanaendesha pikipiki, wengi wanafanya biashara, wengi wanalima. Sasa mimi kwa nafasi yangu moja, nitakuja kuangazia eneo la michezo, sanaa na burudani, na naomba niwaondoe mashaka kuhusu hilo. Mimi kwa nafsi yangu, mimi kwa asili yangu ni muumini na ni mdau mkubwa wa sanaa, michezo na burudani. Tutahakikisha tunakuza ligi zenu. Tutakuja hapa tuendeshe ligi, tutawapa jezi, tutawapa mipira. CCM oye! Na Mheshimiwa Diwani, hawa vijana wangu wakija wakakuomba mpira wa mazoezi, wewe nipigie simu, mimi nitakupa.
Kingine cha kumalizia kwenye muziki wangu, nawapenda sana mashabiki zangu, kwanza cha kwanza.
Wakikuomba leo ukawapa jioni, ukatoboka jioni ya leo, kesho njoo tena nitakupa mwingine uwaletee.
Cha pili, zaidi ya vile ambavyo wananijua, nitakuwa mpya.
Hiyo ndiyo falsafa yangu na ndio msimamo wangu kwenye michezo.
Jay Male nitakuwa mpya kuanzia ile siku ambayo taa itaachiwa.
Ukienda pale shuleni wakikuomba mipira usiwae nalo, nipigie simu, nitakwambia kwa kwenda kuchukua, waletee.
Nitakuwa Jay Male mpya, Jay Male mkubwa zaidi ya mkubwa yule ambao wanamjua wao.
Wakitoboa njoo tena.
Ukubwa walionipa mashabiki zangu au ukubwa mlionipa mashabiki zangu, ninaamini unaenda kuwa mkubwa zaidi.
CCM oye! Wakitaka jezi, nimeshakwambia ujue na rangi zao, andika na majina yao, tutakupa.
Kama mlikuwa 10, mtakuwa 30.
Tutafanya hivyo ili kukuza michezo yetu.
Kama mlikuwa 30, basi mtakuwa 100.
Na hapa Kilimanihewa ni wazoefu wa ligi, wazoefu wa michezo, wala msipate mashaka.
Nawapenda sana, naomba ushirikiano wenu, tuendelee kufuatiliana.
Jambo la pili, najua kuna waimbaji hapa, ziko singeli, bongo flava, hip hop, ushairi, wako watu walikomanga hapa na wengine wana dance.
Msikose kunifuatilia kwenye peji zangu za mitandao. Instagram natumia official Jay Male, Facebook Jay Male, YouTube Jay Male TZ.
Hivi vyote ni vipaji, na mimi kwa asili mnanijua, haya ni maeneo yangu kabisa ya nyumbani ya kucheza na kufanya hayo mambo.
Kwa tuendelee kufollow, kusubscribe, vitu vizuri vinakuja. Kwa hiyo wasikate tamaa na wasikate tamaa juu yangu, kwa sababu najua nimewavunja moyo sana kwenye
Tutakuza uwezo wa vijana kwenye filamu, uwezo wa vijana kwenye kuimba, kuwapeleka studio na
Kabisa kwenye kuairisha EP
kwa sababu hata nilipofika kuna baadhi ya viongozi nimekutana nao hapo, kaniambia wewe ndio mtu ambaye nilipata taarifa yako unakuja kufanya jambo
kuwatafutia wigo mpana wa kutangaza vipaji vyao. CCM oye! CCM safi! Kwa ndugu zangu, nini mashaka, niko tayari
au
Nachingwea ya sasa imekuwaje?
kuwahudumia katika nyanja hiyo bila mashaka yoyote.
Nikapewa tena ujumbe umairishe, imekuwaje? Nikaambia relax, mambo ambayo yalitokea ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, lakini nina imani na ninatumaini tunaenda kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho nilipanga kufanya, iwe Nachingwea, iwe Dar es Salaam, iwe Nigeria, iwe Kenya, lakini tutafanya, kwa sababu hata nikifanya Kenya
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Nataka niwaambie wana Kilimanihewa, nataka niwaambie wana Nachingwea, nendeni mkajitokeze mkapige kura na mkamchague kwa wingi Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nichagueni mimi mtoto wenu nikawe mbunge, na
Na imani wana Nachingwea wawakilishi watakuwepo.
Kabisa.
mchagueni Diki akawe diwani wetu wa Kilimani Hewa.
Na pia Mungu akipenda nitatamani tufanye nini ile, tufunge projector.
CCM oye! Msibabaishwe, msifadhaishwe na wala msitishwe, na wala mtu asiguse uelewa wenu
Nikiwa naifanyia Kenya basi watu huko wao wana enjoy.
Lakini Shafii TV Online tutakuja pia.
akawadanganya na kuwarubuni au kuwaongopea jambo lolote linalohusiana
Karibuni sana. Yaani moja watu ambao hawataki kukosa.
Yeah.
aidha kuacha kupiga kura au kuwa na matukio nje ya taratibu tulizoweka siku ya kupiga kura.
Media zote za Nachingwea kwa kifupi nawakaribisha sana. Yaani moja kati ya watu ambao hawataki kukosa ni wewe bwana. Wewe kama una nauli mimi nitakutumia nauli utakuja.
Ninyi watu wangu ni watu wa amani,
Yaani
Mapema sana.
ninyi watu wangu ni watu wa juhudi,
hutaki kukosa kwa kifupi.
Ofa tena lazima nije.
ninyi wazazi wangu mmetufundisha adabu ya kuamkia, kuishi na watu, kusema na watu, hata kuvumilia tunapoguswa na watu.
Yaani lazima utakuja. Kwa hiyo media zote natamani ziwepo. Shafii usikose. Yaani moja watu ambao usikose. Nasema usikose kwa sababu lolote linaweza likatokea. Meeting naenda kuifanya ina mjumuisho wa watu wengi na watu wengi ambao nimewaongeza.
Naomba, naomba tarehe 29 tuwe siku ya kupiga kura, tutunze amani, tutunze umoja na tutunze mshikamano wetu.
Kwa hiyo wanaweza wakatokea washauri kwamba bwana inatakiwa hii bwana isifanyike Tanzania, au bwana lifanyike Tanzania lakini likafanyike Arusha, lifanyike Dodoma au lifanyike Dar es Salaam au lifanyike Nachingwea.
Tunda la amani tulilonalo tutalilinda wakati wote na tutalipigania kama wana Nachingwea, kama wana Kilimani Hewa na kama Watanzania. Hakuna mabadiliko yatakayotokea zaidi ya kupiga kura na kuleta maendeleo ya pamoja.
Yote yanawezekana. Kwa popote ambapo nitakuwepo basi Shafii msikose.
CCM oye!
Karibuni sana.
Baada ya kusema haya, nawashukuru sana wazazi wangu.
Okay, asante sana. Ebana Jemale, of course tumekusoma. Ebana tulikuwa na Jemale, of course nimekujuza moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa ya kufanya performance kwenye kila kata kwenye ziara ya mbunge Fadhili Liwaka.
Mungu awabariki, Mungu awatunze, awape nguvu na afya ili mkatupigie kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Endelea kusubscribe Shafii TV Online. Behind the camera tuko na Liz Nation Mtumbadi. Big shout out, till next time. Bye bye. Hivyo yani. Yeah. Nation.